Ushakaa hivi unafikiria hata watu wote wakikutenga na wakuache wakati wa shida. Ushakaa hivi, yani unaona maisha yako yani mambo yako yote imefika kwa mwisho. Lakini ushaikaa hivi unafikiria, ushajifikiria ile upendo Mungu anakuanga amekupenda nayo. Hivyo tu bure tu. Ati mwanadamu anaweza kukuacha. Hata mwenye mumesaliwa pamoja na yeye, wakati wa shida wengine wanaachangwa. Lakini ushaifikiria kitu moja, ile upendo God anakuanga ametupenda nayo. Kama hujaifikiria kitu kama hiyo, unaona wakati uko na shida, wakati watu wote wamekutenga, wakati umefika mwisho kabisa kabisa kabisa, unaona sasa hapa ati hata ni kifo tu unaomba, hata unaomba, wengine wanaombanga kifo ikuje iwachukue. Acha nikwambie kitu moja. Usikaa hivi tu ufikirie the love of the God. Love yenye God anakuanga anatupenda nayo. Mimi saa zingine by the way, mimi nasemanga hata watu wote washainitenga, nishaitengwa. Mm? Mimi nishaichukiwa. Nishaichukiwa mpaka na mtu ule wa karibu kabisa kabisa kabisa. Lakini kitu moja nilikuja kujua. Kuna mmoja tu haezi niacha. Na niye ni Mungu. Mm? Ushaifikiria, ushaifika station, yani station yenyewe mpaka unaona kabisa kabisa mimi hapa sasa ni Mungu tu peke yake. But let me tell you guys, mimi nimeona Mungu. Today is our Valentine Day. Najua wengine wako na stress, sijui wataletewa maua au sijui nini, but msijipe stress. Maua sio mwisho. Mm? Hii ni siku tu ilitengenezwa tu na ikakuwa ati it is our Valentine Day, it is our love day. Eh? Ati ya wapenda nao. Let me tell you. Don't usibreak kama wewe ni mama usibreak kwako juu ya siku ya leo. Na kama wewe ni mzee usibreak kwako juu ya siku kama ya leo. Uletewa maua ukose kuletewa. Mbora uko na amani. Hata kama una mtu mwenye anakupenda ama anakwambianga anakupenda, njua kuna Mungu anakupenda. Na Mungu anakupeanga maua kila siku. Every morning God anakupeanga maua. Hebu tutoseleke kwa hii upendo wa Mungu tu peke yake. Today I'm coming to tell you, today I wish all the best. I wish wenye wanaleta maua, wenye hawaletewi kama mimi, mimi hata sina shughuli. Mm? Lakini najuanga hata nisipopata mtu wa kuniletea maua, kuna ule mwenye anakuanga ananipenda kila asubuhi ananileteangia maua. Wakati umeamka asubuhi, hiyo ni maua tosha. God anakuanga amekuamsha na kuletea ile maua kama ni ya upendo, anakuanga tu amekupenda kila dakika, kila wakati. Mm? Najua watu wengi saa hizi wako na stress, hata hawalali, wako wameshinda na stress. Oh, sijui my boyfriend hajaniletea maua, hajanitumia maua. Oh, sijui my husband hajaniletea this and ah ah. Mm-mm, mm-mm. Guys, if you are there and watching my video, msijipe stress juu ya maua. Ni siku ya leo na itakuja kupita. Unajua marriage mingi hata ina breaking siku ya leo. Na wacha niwaambie kitu moja na muende mfanye hiyo search. Unaona wakati wote imeandikwa yani ni siku ya sherehe, shetani anakuanga hapo hapa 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 kwa hapa. Akijua hiyo siku kuna watu watakosana. Anajua hiyo siku, hii siku ya leo kuna mabreak mingi itakuwa siku ya leo. Kama uko na boyfriend juu hajakuletea unamubreak, usijui ah ah. Let me tell you guys, take my word, take my advice. This is the free advice. Muache kujipa stress. Upendo wa Mungu imetutosha. Kama Mungu alitoa mtoto wake wa kipekee akuja akufe kwa ajili yetu, hiyo ni pendo tosha. Hiyo ni upendo tosha. Hii ingine ni ya dunia, lakini ile muhimu kabisa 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 ni ya Mungu peke yake. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. Msisahau kucomment, kushare, kulike. Na msininyime hiyo ka like please. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. I love you. Na hata kama una mtu wa kukupenda, Vanilla ako hapa. Nakupenda na moyo wangu wote. Kutoka kwa moyo wangu nakupenda. Kama we una mtu wa kukupenda, hmm? Nitumie namba yako hapo nikutumie maua. Kwani iko nini? Thank you guys.